Naam, mtazamaji bwana, leo tumekutana na rafiki. Kwa bahati nzuri ni kwamba tumeelekezwa, tumekutana hapa na rafiki wa binti ambaye amefanya yale mambo mazito ya kumloga binti ambaye inasemekana kwamba alikuwa anatembea na mume wake. Sasa mtu ambaye amepeleka habari na full detail utapata leo, kwa sababu rafiki wa binti yule muhusika tumekutana naye hapa, atatuelezea jinsi situation ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Nadhani leo utapata majibu kwa namna moja au nyingine, na pia vile vile tutamconvince basi tuweze kwenda mpaka nyumbani kwa muhusika mwenyewe, yani binti mwenyewe ambaye amechukuliwa mume na kwenda kumroga mtu ambaye amemchukulia mume. Tutaenda naye leo, shosti yake hapa atatupeleka mpaka nyumbani kwa muhusika. Bwana, mambo vipi?
Safi tu, vipi wewe?
Safi kabisa. Habari za saizi, mishe zinaenda?
Ah, nzuri tu, mishe ziko poa.
Unaitwa dada nani kwanza ili watu wakufahamu?
Mimi naitwa Salha.
Salha bwana, story ambayo imesambaa sana mitandaoni ni kwamba kuna wewe bwana umemshauri rafiki yako kutokana na kuna vitu vilikuwa vinaendelea kati ya mume wake na bidada mwingine, wewe ukapeleka habari. Hebu tupe situation, tupe story ilikuwaje kwanza?
Ni kweli yule dada anaishi katika mtaa wetu hapa na tabia zake ni kweli tabia za kuchukua wanaume wa watu, na namwangaliaga tu, yani mtaa mzima tushamchoka kwa tabia yake hiyo ya kubeba wanaume za watu. Na mimi hapa nilikuwa namvizia siku hajaingie kwangu kwa mume wangu mimi, na bahati nzuri hajaingia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndo kaingia kwa mume wa shoga yangu, na mimi ndo niliyomuona, sikuweza kuyafumbia macho, ikabidi niende hadi kwa shoga yangu nikamwambie. Shoga yangu nilipomwambia akaniomba ushauri, aliponiomba ushauri ikabidi mimi nimchukue moja kwa moja nimpeleke kwa mtaalamu. Kuna sehemu fulani huko kuna mtaalamu wangu, ikabidi nimpeleke. Ndio hivyo alivyofanywa, na tutaona sasa itakuwaje. Yes, amezoea kuiba wanaume za watu, tutaona sasa ndo aendelee kuiba.
Na nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba uliona kwamba binti anadharau labda tabia zake. Kwanza hapa mtaani zilikuwaje mpaka ukaona kwamba amekuwa kero akijichanganya mumfanyie mambo kama haya?
Ah, yule dada anajisikia sana, anaweza akawapita, anaweza akakuta kama hapo mmekaa hapo anawapita vu, hata hawasalimii. Na ukimsemesha hata kama unamuuliza kitu atakuangalia akujibu, anaondoka. Kwa hiyo watu wote hapa tumeshamchoka, yani tumemchoka na hamna mtu anayeongea naye vizuri. Labda huko anapoenda ndo anaongeaga na watu vizuri, lakini hapa hamna, kila mtu ameshamchoka hapa. Ndio.
Huku amehamia tu, amekaa huku kwa muda gani mpaka sasa hivi labda?
Ah, hapa hana hata siku nyingi sana. Ana kama miezi 5 tu. Lakini kila mtu kaishamchoka kwa mambo yake.
Umesema kwamba ulikuwa unamuona kwamba umemuona akiwa na mume wa rafiki yako, ilikuwaje kuwaje? Yani walikuwa wapi mpaka ukamwona kwamba mume wa rafiki yako amesimama na huyu bidada?
Huyu bidada.